Allahu akbar walillahil hamd.
كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله.
أكبر، الله أكبر.
إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar. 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 Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja al-mar'a faj'alahu ghutha'an ahwa. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sha'a Allahu innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Wa nuyassiruka lil yusra. Fadhakkir in nafa'ati dhikra. Sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nara al-kubra thumma la yamutu fiha wa la yahya. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Inna hadha lafi suhufi al-ula, suhufi Ibrahima wa Musa. Allahu akbar. Sami Allahu liman hamida. Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الأحبة، أولا نوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. أيها الإخوة، اليوم عيد وأضحية. Ndugu zangu katika imani, leo ni siku ya kufurahika, siku ya sikukuu, lakini pia ni siku ya kuchinja. Yaumu aklin wa shurbin, leo ni siku ya kula sana lakini kunywa sana vya halali ambavyo Allah tabaraka wa taala ametuhalalishia, wa dhikrillahi taala. Lakini pia leo ni siku ya kukithirisha mtaja Allah subhanahu wa taala. Alyaumu yaumu farhin wa sururin, leo ndugu zangu ni siku ya kufuraha na kusherehekea. Falnabtasim wa nafrah walinaakul wa nashrab, hivyo tuzidi kutabasamu lakini pia tufurahi, tule na tunywe. Na ni kwa nini tusifanye hivi baada ya kuwa Allah tabaraka wa taala amewawezesha wageni wake wa nyumba yake tukufu ambao leo wapo ndani ya jiji tukufu la Makkatul Mukarrama toka majuzi tarehe 8 ya Umu Tarwiya, wameingia kutekeleza ibada ya hija, nguzo ya tano miongoni mwa nguzo tano za Uislamu. Na leo hakika ni kilele cha hitimisho la kutekeleza kwao ibada hiyo baada ya jana kusimama katika viwanja vya Arafa na leo kurudi katika haram tukufu ya Makkatul Mukarrama kwa ajili ya kufanya tawafu ifadha, tawafu ya nguzo, lakini pia kuchinja, kunyoa na hatimaye kuvua nguo zao za ihram. Hatuna budi mtukuza Allah tabaraka wa taala kwa aina zote za kumtukuza. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Ibadullah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, innal mu'mina alhaqiqiyya, hakika muumini wa kweli, muumini wa uhakika, huwa man ya'khudhu bid-dini kullihi, ni yule ambaye anaichukua dini kwa ukamilifu wake, kama anavyosema Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'ani Suratul Baqara 208. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu kichwa kichwa, ingieni katika Uislamu jumla jumla. Akasema Allah, wala tattabi'u khutuwati shaitani, na wala msiishi katika maisha haya ya dunia mkawa ni wenye kufuata nyenendo za sheitani aliyelaaniwa na Allah tabaraka wa taala. Innahu aduwwun mubin, hakika ya sheitani kwenu ninyi ni adui aliye wazi, ni adui aliyebainika, ni adui ambaye hana kificho kwenu ninyi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fayatamira biamri llahi, muumini wa kweli anaamrika na amri za Allah tabaraka wa taala, wayantahia binahyihi, na anakatazika na makatazo ya Allah tabaraka wa taala. Walidhan, na kwa hivyo, fa innahu yajibu alaina alityanu bima umirna bihi fi shiddati warraha, Hatuna budi sisi kuyaendea yote maamrisho ya Allah tabaraka wa taala ambayo Allah ameamrisha kwetu sisi tukiwa katika hali ya shida, lakini pia tukiwa katika hali ya raha, wal usri wal yusri, lakini pia tuyaendee maamrisho ya Allah tabaraka wa taala katika namna iliyo nyepesi kwetu, lakini pia katika namna iliyo nzito na ngumu kwetu, wal manshiti wal makrah, lakini pia tuyaendee maamrisho ya Allah tabaraka wa taala hali ya kuwa tukiwa na afya na uchangamfu uliokamilika, lakini pia hata kama itakuwa ni katika mazingira ya kuzilazimisha nafsi zetu. Fa awwalul awamiri wa ajalluha wa a'dhamuha haqqullahi ta'ala ala al-abdi. Basi ikiwa hivyo, jambo la kwanza ambalo Allah tabaraka wa taala ameliamrisha kwetu sisi, tena ni kubwa, na mwanadamu akilitenda anakuwa amepatia kwake yeye Allah tabaraka wa taala, ni haki ya Allah tabaraka wa taala juu ya mja wake. Fa haqullahi ala alibadi, haki ya Allah subhanahu wa taala ambazo anazo kwa waja wake, an yaabuduhu wala yushriku bihi shay'a, waja wamwabudu Allah tabaraka wa taala na wala wasimshirikishe yeye na chochote. Fa haqul ibadi ala Allahi, na ama haki ya mja kwa Allah subhanahu wa taala, alla yu'adhiba man la yushrik bihi shay'a, ni Allah kutomuadhibu mja wake yeyote ambaye ameishi katika hii dunia na akafa hali ya kuwa hamshirikishi yeye na chochote. Thumma amara rabbukum ba'da tauhidihi, kisha akaamrisha kwenu ninyi Mola wenu baada ya kukuamrisheni kuishi katika maisha ya kumwabudu yeye pasina mshirikisha na chochote, ya kumpokesha yeye ukweli wa kumpokesha Allah tabaraka wa taala, ameamrisha bibirri lwalidaini waduai lahuma, kuwatii, kuwafanyia wema wazazi wawili. Ikiwa Allah amekujalia wazazi wako wote wawili wa hai wanaishi pamoja nawe, au la, mmoja yupo na mwingine ameondoka, huyo aliyebakia una wajibu wa kuhakikisha unamtii na kuwa mwema kwake. Haya ni maamrisho ya Allah tabaraka wa taala baada ya kutuamrisha sisi kumwabudu yeye pasina mshirikisha na chochote. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Allah subhanahu wa ta'ala amehukumu Mola wako usiishi wewe mwanadamu katika maisha haya ya dunia ukaabudu asiyekuwa yeye, na ukimaliza kumwabudu yeye pasina mshirikisha na chochote, watii na ishi kwa wema na wazazi wako wawili. Lakini pia uwema kwa wazazi wawili unaendelea kwa kuhakikisha mtoto anawaombea dua hata baada ya kuwa wazazi wawili hawa wamekufa. Kwa hivyo ni juu yenu kuhakikisha mnawaombea dua kwa wingi wazazi wenu, wale ambao wazazi wao wamekwisha tangulia mbele ya haki. Allah awafanyie wepesi maisha ya barzakh huko makaburini waliko. Lakini dua hii ndugu zangu haiwi siku moja katika mwaka kama ambavyo tumezoea sisi katika mwezi huu ambao tunauita mfungo tatu, ndio watu wanakithirisha kwenda makaburini kufagilia makaburi, lakini pia kukaa katika majumba wakasoma dua, dua ya mtoto kwa mzazi wake. Na huu ndio wema, ni dua ambayo yatakikana kila siku na ikiwezekana katika kila sala, kwa sababu mzazi anategemea dua ya mtoto wake, na haya ndiyo malipo na thawabu zilizo kubwa kwake yeye, kama anavyosema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalathin, mwanadamu anapokufa matendo yake, amali zake zote zinakuwa zimekatika, zimekwisha, hazimuingizii thawabu isipokuwa yule mja ambaye aliishi katika hii dunia na kabla ya kufa akawa ametenda moja kati ya mambo matatu, na miongoni mwayo waladun saliha yad'u la, mtu ameacha mtoto mwema katika maisha haya ya dunia. Mtoto mwema huyu akaishi katika maisha ya kumwombea dua mzazi wake, ya kumtakia maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala mzazi wake, na yanayofanana na hivyo. Ni juu yenu kuhakikisha mnawaombea dua kila siku, kila nyakati wazazi wenu huko makaburini waliko, ili nanyi mjiweke katika mazingira ya kuwa ni watoto wema mbele ya wazazi wenu hata baada ya kuwa wao wamekufa. Lakini baada ya kumwabudu Allah na pia Kuishi kwa wema na wazazi wawili na kuwaombea dua hata baada ya kufa kwao. Miongoni mwa mambo ambayo Allah ameamrisha kwetu sisi ni silatul arham, ni kuunganisha udugu. Unganisha udugu na ndugu zako, wazazi wako, baba zako wakubwa wadogo, wajomba zako, shangazi zako, mama zako wakubwa wadogo, na ndugu wote ambao wanakufuatia katika damu. Unganisha nao udugu na wala usikate. Elewana nao na wala usivunje, usisambaratishe udugu. Suluhisha pale penye matatizo ili mazonge yaondoke na kheri ziendelee kuwepo, maadamu tofauti iliyopo baina yenu ni tofauti ambayo inawezekana kusuluhika. Ziko tofauti nyingine ndugu zangu hazisuluhiki. Yawezekana mtu ni mshirikina, yawezekana mtu ametoka katika Uislamu. Kuunganisha udugu na mtu wa namna hii ni katika mazingira magumu yasiyowezekana, ndugu zangu katika iman. Lakini pia baada ya kumwabudu Allah na kuwafanyia wema wazazi wawili, na si hivyo tu kuunganisha udugu na ndugu na jamaa na wakaribu, jambo jingine linalofuatia ni mtu kuhakikisha anawasiliana kwa kusaidia mayatima, anakuwa pamoja na mayatima, kujua hali zao, haja zao, shida zao, mahitaji yao. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, ana wakafilul yatama hakadha fil janna, mimi na mtu anayeishi katika hii dunia akilea yatima, akitazama yatima, akitatua changamoto alizonazo yatima, atakuwa na mimi mfano huu peponi. Akaonesha vidole viwili hivi, jinsi vilivyo karibu ndiyo ukaribu atakaopata mtu anayeishi kwenye hii dunia, hali ya kuwa anatazama na kutatua changamoto alizonazo mayatima. Lakini si hivyo, majirani wanaokuzunguruka, waliokulia kwa nyumba yako kushoto, mbele na nyuma, hakikisha pia unaishi nao kwa wema. Na katika mambo manne ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ameyasema kwamba arba'u minas saada, mambo manne ni katika utukufu wa mwanadamu katika maisha haya ya dunia ni kupata jirani aliye mwema. Wewe kuwa mwema kwa jirani yako, na wala usiwe muovu kwa jirani yako, wala usiwe mbaya kwa jirani yako. Zuia shari zako zisimfike jirani yako. Hata kama yeye anakutendea shari, wewe epukika kumrudishia shari. Na ukiwa ni Muislamu utakuwa umeutangaza Uislamu kwa jirani yako huyo kwa njia ya matendo, njia ambayo inamfanya mwanadamu anakuwa ni mwenye kuelewa zaidi pengine kuliko hata maneno. Lakini si hivyo kutatua changamoto za walioharibikiwa na safari, kwa maana ya wasafiri. Yote haya ni miongoni mwa mambo ambayo Allah tabaraka wa taala ametuamrisha sisi kuhakikisha tunayaishi katika maisha ya dunia. Ayuha almuslimun, enyi ndugu zangu katika iman, alaikum bil faraidh, ni juu yenu kuhakikisha mnashikamana na fardhi mbalimbali ambazo Allah tabaraka wa taala ameziamrisha kwetu sisi, allati katabaha rabbul ibadi, ambazo ameziamrisha amezifaradhisha kwetu sisi Mola wa waja. Faaddu salata almafrudha, tekelezeni sala zilizofaradhishwa, sala tano kila siku, na wala usiwe ni mwenye kuswali sikukuu mpaka sikukuu, wala usiwe ni mwenye kuswali Ijumaa mpaka Ijumaa. Tekeleza sala tano vile ambavyo Allah tabaraka wa taala ameiwajibisha kwako. Lakini ukimaliza kutekeleza sala tano ambayo yenyewe ni umudul Islam, ndiyo nguzo ya Uislamu, lakini sala ndiyo alfariqu baina alislami walkufri, sala ndiyo kifarakanishi kati ya Uislamu na ukafiri. Ukitaka mjua mtu ni kafiri, hana swala, haiishi swala, hatekelezi swala. Haya ni maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ni juu yenu kuhakikisha mnatekeleza sala tano kila siku za maisha yenu ambayo mnaishi katika hii dunia. Mkimaliza kutekeleza sala, addu zakata, toeni zaka ambazo Allah ameziwajibisha kwenu, lakini ishini katika maisha ya kufunga funga ya Ramadhani na mtekeleze ibada ya hija katika namna hata ya kuweka kidogo kidogo. Ikiwa hujapata uwezo wa jumla, jua natambua kuwa huu ni uwajibu ambao Allah ameuandika kwako mara moja katika umri wako wa kuishi katika hii dunia. Utekeleze uwajibu huu na utakuwa umekamilisha kutekeleza nguzo tano miongoni mwa nguzo za Uislamu. In fa'altum Fa inna tawfiqa rafiqikum, ikiwa mtayafanya haya yote ndugu zangu, hakika ya taufiki ya Allah tabaraka wa taala itakuwa karibu nanyi. Wa thawaba fil akhirati jazakum, na thawabu kesho yaumul qiyama yatakuwa ndiyo malipo yenu ya Allah tabaraka wa taala ikiwa atataka. Kama uswi nafsi wa iyakum bilhifadhi ala muhimmatikum, kama ninavyoihusia nafsi yangu kadhalika nafsi zenu juu ya kujihifadhi na jambo lililo muhimu sana kwetu sisi, jambo lililo kubwa, wa wadhifatul kubra, wadhifa ulio mkubwa ambao Allah tabaraka wa taala ameuweka kwetu, wadhifatu da'wati ila Allahi azza wa jalla, wadhifa wa kulingania dini ya Allah tabaraka wa taala, muhimmatul amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, umuhimu wa kuishi katika hii dunia tukiamrishana mema na kukatazana mabaya. Almuhimmatu allati laha ukhrijna, umuhimu ambao kwa sababu yake Allah tabaraka wa taala ametutoa sisi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama dhidi ya umma zilizopita, wallati hiya masdaru khairiyatina, na ndiyo chimbuko la kheri yetu sisi. Kama tunataka kuishi katika hii dunia maisha ya kheri, basi tuamrishane mema na kukatazana mabaya, wastimraru izzina, na kuendelea utukufu wetu ni kwa kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Na hili jambo ndugu zangu, hiya sabilu nasruna, ndiyo njia ya nusra yetu kwa Allah tabaraka wa taala, hususan katika zama na nyakati tulizonazo ambazo haramu zimekuwa halali na halali zimekuwa haramu, maovu yametamalaki baina ya watu na mema yametoweka kwa watu. Na Allah mtukufu anatuambia Al-Imran 110, kuntum khaira umma, kwa hakika ummati Muhammadi mmekuwa ni umma bora, ukhrijat linnasi, mmetoka kwa watu dhidi ya umma nyingine zilizopita, taamuruna bil ma'rufi wa tanhauna anil munkar, ninyi mnaishi maisha ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya, watuuminuna billahi, na mnaishi katika maisha ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslim, ewe ndugu yangu Muislamu, idha rawadatka nafsak, pindi nafsi yako itakapo kusonga songa ikakushawishi ila maasiyati llah, kuishi katika maisha ya kumuasi Allah tabaraka wa taala, fala tantadhir ila kibari almaasiya, wewe usisubirie wala usitazame ukubwa wa yale ambayo unataka kuyaendea kumuasi Allah tabaraka wa taala, wala sighariha, wala usitazame udogo wa hayo maasiya, walakin undhur ila adhamatin man asaita, lakini tazama ukubwa wa yule ambaye unamuasi, kwa kubwa au kwa dogo. Falinahdhar an yarana Allahu haithu nahana, tuchukue tahadhari Allah tabaraka wa taala asituone tukiwa katika yale ambayo yeye ametukataza, minashirki billahi wal maasi wadhunubi. Na haya ni katika yale ya kumshirikisha Allah, kutenda maasiya, lakini pia kufanya madhambi. Fa inna lidhunubi atharan fi maqi albaraka, kwa sababu madhambi siku zote yanapokaa katika maisha ya mwanadamu inakuwa ni sababu ya mwanadamu huyo kuondokewa na baraka, wa qillati riziki, na kupungua kwake yeye riziki, wa dha'fi albadani, na kudhoofika mwili na afya. Kama ambavyo tunajua yako maovu mengine watu wakiyatenda inakuwa ni sababu ya kupata maradhi yanayodhoofisha viwiliwili vyao na hatimaye wanauendea umauti. Wa dhayai dhurriya, na madhambi muda mwingine yanakuwa ni sababu ya kupoteza kizazi. Ni wangapi katika mababa walioishi katika maisha ya kudumu wakinywa pombe ikawa ni sababu ya kushindwa zihudumia familia zao, na kwa sababu hiyo kizazi chao kimepotea. Amekunywa pombe mtu mpaka kwa kuwekeza pesa zake kwenye pombe ameshindwa lipia malipo ya masomo kwa watoto wake, ameshindwa wasimamia watoto wake katika kusoma. Wengine wameingia kwenye kamari wakachukua na vitu vya ndani wakauza ili wapate pesa za kwenda kuchezea kamari, lakini hawakufaidika kutokana na kuingia kwao huko kwenye kucheza kamari, bali wamezipoteza familia zao kwa sababu zimekosa mahitaji ya muhimu na mahitaji ya msingi. Lakini si hivyo, madhambi siku zote yanapokita katika nafsi ya mja hupelekea kumletea msongo wa mawazo, humuondolea furaha ya dunia.
Ni juu yetu kuhakikisha tunajiweka mbali na madhambi. Wa inna min hikami al-idi wa manafi'ihi al-udhma, lakini miongoni mwa hekima za Allah kutuletea hii siku ya sikukuu na manufaa yake yaliyo makubwa, atawasulu baina almuslimina watazawur, ni kuwasiliana baina ya Waislamu na kuzuru baina yao kwa wao, wataqarubul qulubi, na kukaribiana nyoyo za Waislamu, wantifau nari alahqadi. Sikukuu ndugu zangu ni sababu, ni kichocheo kikubwa cha kuzima moto uliokaa katika nyoyo za watu. Moto huu ukasababisha mafundo, ukasababisha chuki baina ya watu. Inapokuja sikukuu, watu wakakaa katika viwanja namna hii, wakasali kwa pamoja, wakatakiana kheri ya sikukuu, wakapeana mikono, inakuwa ni sababu ya kuzima vifundo vyote hivi. Na huu ndio Uislamu, na haya ndiyo ambayo Uislamu umeyalingania kama ilivyothibiti ndani ya Sahih Bukhari, kadhalika Sahih Muslim, hadithi itokayo kwa Nu'man ibn Bashir. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim, mfano wa waumini katika kupendana kwao, lakini pia kuoneana kwao huruma, wa taatufihim, na kusaidiana kwao katika namna mbalimbali. Mathalul jasadi, ni mfano wa kiwiliwili kimoja cha mwanadamu. Idha ishtaka minhu udhun, pindi kiungo kimoja kinapougulia maumivu, kinapopatwa na maumivu, tadaa lahu sairul jasadi bisari walhumma, maumivu haya yanaenea katika wiliwili chote kwa homa kupanda, lakini pia kukesha. Ni wangapi katika watu anaumwa mdudu tu kwenye kidole, lakini maumivu ya mdudu yanapelekea macho kukesha pasina kufumba, usingizi hamna. Lakini ukimkamata kila kiungo cha mwili kimechemka kwa homa. Mwili ndugu zangu una maajabu makubwa. Mwili unaishi katika maisha ya kupendana na kuoneana huruma. Inakuwaje mimi na wewe Waislamu tuliomwamini Allah tabaraka wa taala tusipendane na tusiwe pamoja? Haya ndugu zangu yanawezekana kwetu ikiwa tutaweza shikamana na maamrisho ya Allah, kadhalika mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Haya yanawezekana ndugu zangu ikiwa kama tutaacha tabia ya kutetana na kusengenyana, ikiwa kama tutaacha tabia ya kuharibiana sifa zetu. Unapata faida gani ukikaa kwenye kijiwe ukaharibu heshima ya Muislamu mwenzako kwa kumuonea, ukamteta Muislamu mwenzako na yanayofanana na hayo? Uislamu si tu kuwa umeharamisha Muislamu kumteta Muislamu mwenzake, lakini Uislamu umeharamisha Muislamu kumteta mwanadamu yeyote anayeishi katika hii dunia, sawa awe Muislamu asiwe Muislamu. Bali Uislamu umekataza kumchukia pasina sababu mwanadamu yeyote anayeishi katika hii dunia, sawa awe Muislamu asiwe Muislamu. Allah mtukufu anatuambia, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fi dini, Allah hakukatazeni kuwa na mahusiano ya karibu na wale ambao hawakuzuieni, hawakupigeni vita katika dini yenu, na hawa ni wale wasiokuwa Waislamu. Huu ndio Uislamu ndugu zangu. Tujitahidini kuhakikisha tunatengeneza mapenzi baina yetu, lakini pia kusaidiana baina yetu, na hii ndiyo lengo kubwa la Allah tabaraka wa taala kuleta Uislamu. Ni juu yetu kuhakikisha tunapambana na nafsi zetu, hata litakuna salimu sadri lilmuslimina, ili ziweze kusalimisha vifua vyetu na vifua vya Waislamu wenzi wetu katika maisha haya ya dunia. Fasalamatu sadri naimu dunya wa rahatul badani, kwa sababu kusalimika kifua kwa kutobeba mambo ya watu, kutobeba chuki za watu, kutobeba bughdha kwa watu ni sababu ya mwanadamu kuipata raha katika maisha haya ya dunia, lakini pia kiwiliwili chake. Waridwanullahi thawaba ad-dunya wal akhirah, na kuzidiriki radhi za Allah tabaraka wa taala katika hii dunia, kadhalika kesho yaumul qiyama. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarru alkarim. Enyi kina mama wa Kiislamu, Alaikunna bitaqwa Allahi wa ta'ati rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ni juu yenu kumcha Allah tabaraka wa taala na kumtii mtume wake Muhammadin, rehma za Allah ziwe juu yake na watu wake na amani. Falakunna inda Allahi makanatan wa fadla, tambueni mama zangu, jueni ninyi mna nafasi kubwa mbele yake Allah tabaraka wa taala, mna fadhila kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa taala, na wala msiishi katika hii dunia maisha ya kinyonge. Jueni na tambueni, ikiwa hivyo ndivyo kwamba Allah amekupeni nafasi kubwa hata kuteremsha sura nzima inayoelezea habari zenu na akaita jina la Suratun Nisa. Fala tudhayyina tilka almakana, msipoteze hii nafasi ambayo Allah tabaraka wa taala amekupeni. Na kwa hivyo wahdharna minatabarruji wa ikhtilati birrijali alajanib, ni juu yenu kuhakikisha mnachukua tahadhari na kutoka toka hovyo majumbani mwenu mkajizungurusha mitaani katika jina rahisi la haraka lililozoeleka kwa wengi katika wanawake ambao hawamwogopi Allah. Na Allah kuepusheni mama zenu na hali hii. Wanasema kudanga. Akatembea mtu mitaani katika namna ya kudanga, mnajua na mnatambua maana halisi ya msamiati huu. Haya si katika sifa ambazo watakikana kuwa nazo wanawake wa Kiislamu waliomwamini Allah tabaraka wa taala na wakaishi katika maisha ya kumwogopa yeye. Lakini pia msichanganyike na wanaume pasina sababu, na inapotokea hivyo hakikisheni mnalinda miiko ya kuwa ninyi ni wanawake na hao ni wanaume. Na haya ndiyo mafunzo ya dini yetu ya Uislamu, mafunzo yaliyo ndani ya Qur'ani, kadhalika sunna sahihi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Chukueni tahadhari mama zangu, bitaksiri fi adai amana, kwa kuhakikisha hamnyongeshi, hampunguzi kutekeleza amana ambayo Allah tabaraka wa taala ameiwajibisha kwenu, amanatu riaya fil baiti ala alawladi wazauji. Na hii ni amana ya ulezi, ya uangalizi, ya uchungaji wa majumba yenu kwa watoto wenu, kadhalika waume zenu. Walezi wa watoto ni kina mama, lakini pia walezi wa waume ni kina mama. Anayeandaa mazingira ya utulivu ndani ya nyumba ni mke, si mwingine. Juu yako kuhakikisha amana hii unaifanyia kazi ili iwe ni sababu ya kuipata pepo ya Allah tabaraka wa taala. Idha sallat almar'atu khamsaha, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema mwanamama atakaposali sala zake tano za fardhi, wasamat shahraha, na akafunga Ramadhani yake kwa ukamilifu, na hata alipatwa na ada za kimaumbile, lakini baada tu ya Ramadhani akalipa yale masiku aliyofungua na wala hakuyalimbikiza, akaacha deni la Ramadhani 6 zilizopita nyuma hajalipa bado. Wa ataati ba'laha, na akaishi maisha ya kumtii mume wake, kumheshimu mume wake. Wa hafidhati farjaha, na akahifadhi utupu wake. Pepo ina milango minane. Yaumul qiyama, mwanamama huyu kwa kufanya mambo manne haya ataambiwa aingie peponi kupitia mlango wowote miongoni mwa milango ya minane ya pepo ambao atataka. Hivyo ni juu yenu kuhakikisha mnailinda amana hii, mnaitekeleza amana hii. Lakini si hivyo ndugu zangu katika iman, hususan kina mama, jueni na tambueni, ikiwa ninyi ndani ya majumba yenu mtakuwa ni waovu, watoto wenu watakuwa waovu, waume zenu watakuwa waovu. Lakini ninyi mkiwa wema, kwa mazingira ya uwema wenu ndani ya majumba, nyumba zenu zitakuwa ni madrasa, zitakuwa ni sehemu nzuri ya kusoma. Hivyo watoto wenu watakuwa wema, lakini pia waume zenu watakuwa wema. Ayuha almuslimatu alafifatu, enyi mama zangu mliojihifadhi na maovu, mliojihifadhi na maasiya, la shakka alaikunna daurun kabirun walmuhafadhatu ala banatikunna, hakuna shaka mna ninyi maisha ya kuishi katika namna ya kuwahifadhi mabinti zenu na yote ambayo yaweza wapelekea kukaa katika mazingira ya kumuasi Allah tabaraka wa taala. Katika dunia tulionayo leo, tuna ongezeko kubwa la watoto wa kike, mabinti wa Kiislamu wanaoishi katika maisha ya kuvaa mavazi yasiyokuwa na heshima, Mavazi yasiyompendeza Allah tabaraka wa taala, mavazi ambayo yanamghadhibisha na kumchukiza Allah subhanahu wa taala. Katika dunia ya leo, mama zangu, tunaishi na watu ambao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama hakuwaona, lakini sisi tunawaona. Hawakuwepo katika zama zake, lakini sisi leo tunaishi nao na wapo. Na wengine wanaitwa kina Khadija, wanaitwa kina Maryam, wanaitwa kina Ummu Kulthum na wengineo, majina ya Kiislamu, na wanasema ni Waislamu, lakini hakika mazingira walionayo yako tofauti kabisa na Uislamu. Hawa ni kina nani? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema sinfani min ahli nari lam arahuma, makundi mawili ni makundi ya watu wa motoni, lakini mimi Muhammad sijawaona bado. Tunaishi na watu wa motoni katika zama zetu ambao hawakuwepo katika zama za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sinfun qaumun ma'ahum siyatun kaadhnabil baqari yadhribuna biha nnas, wataja kuwepo katika hii dunia watu wenye bakora fupi kama mikia ya ng'ombe. Kazi kubwa kwa wao ni kupiga watu, kuonea watu kwa bakora zao hizo. Siri ya wanawazuoni katika hili imekwenda katika namna pana, lakini hata wale wanaoishi katika hii dunia wakiwa ni watawala wakadhulumu raia zao, wakanyanyasa raia zao, wanaingia katika mazingira haya. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema aina ya pili ya watu wa motoni ambao yeye hakuwaona, sisi tunawaona leo, wanisaun kasiyatun ariyatun mailatu mumilati, wataja kuwepo wanawake. Wanawake hawa watakuwa wakitembea uchi mitaani, wao wanajihisi wamevaa nguo walizovaa ni nyepesi, zinasifu maungo yao, zinaonesha maungo yao, ukubwa wa kila kitu ambacho Allah tabaraka wa taala amekipandanisha katika maungo yao. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anasema ruusihinna ka asnimatil bukhtil maila, ukitazama katika vichwa vyao wanawake hawa ni kana kwamba nundu ya ngamia iliyovimba, wakavaa mawigi, manywele ya bandia. Haya ndiyo yanaonekana ni upambo ulio mzuri, hakuna mapambo mengine yaliyo mazuri kwa wanawake isipokuwa haya. Makundi mawili haya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema la yadkhulna aljannata wala yajidna rihaha, hawatoingia peponi na wala hayatopata harufu ya pepo. Fa inna rihaha la yujadu min masirati kadha wa kadha, hakika ya harufu ya pepo na makundi mawili haya itakuwa umbali wa masafa kadha wa kadha. Ni juu yenu mama zangu kuhakikisha mnasimamia mabinti zenu, kuwapeleka katika vyuo kuisoma dini yao, ili wajue miiko ya Uislamu kwa wao, wajue namna ya kuvaa nguo za heshima, na ninyi mkiwa ni viongozi kwa wao. Allah awawafikishe kina mama wa Kiislamu, mabinti wa Kiislamu, lakini pia wanawake wote duniani kwa ujumla. Ibadullah, enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, al-udhiyatu sunnatun nabawiyya, leo kuchinja ni sunna miongoni mwa sunna za mitume wa Allah tabaraka wa taala. Tudhbahu ba'da salah, kichinjwa leo kinachinjwa baada ya sala, ima mbuzi au ng'ombe au kondoo au ngamia. Na ikiwa mbuzi ambao sisi tunamudu, sifa yake kubwa ni lazima awe amekamilisha mwaka mmoja tangu azaliwe, lakini pia awe ameepukika na aibu. Fayakulu minha sahibuha wa yahdi lilaqarib. Kichinjwa hiki baada ya kuchinja, mchinjaji aliyechinja atakula nyama yake. Nilisema jana usiku, leo ni siku ya kuyashughulisha meno, leo ni siku ya kuyapa kazi meno, leo ni siku ya kuacha uchu wa meno ufanye kazi kwa kuhakikisha inatafuna nyama, inagegeda mifupa na vinavyofanana na hivyo. Meno leo yajue kuwa siku hii ina tofauti na siku nyingine. Lakini si hivyo, gaia wa karibu wako, majirani zako, masikini, mayatima. Haya ni katika mambo aliyotufundisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Thumma i'lamu ayuha alahibba, kisha jueni na tambueni ndugu zangu katika imani, annahu qad ijtamaa fi yaumikum hadha idani, katika siku yenu hii ya leo tukiwa tumesali Idul Adha, zimekusanyika sikukuu mbili. Idul Jumaa, tuna sikukuu ya Ijumaa leo, wa Idul Adha, lakini pia tuna sikukuu ya Idul Adha.
Ana khiari yeyote aliyesali salatul Idi, ana khiari ya kutosali salatul Juma. Yeyote aliyesali salatul Idi ana khiari ya kutosali salatul Juma. Hivi ndivyo alivyotufundisha wanawazuoni wetu na ndivyo alivyomsoma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Bali al-afdal, lakini ushauri ulio mzuri kwake yeye, kilicho bora na kheri kwake yeye ni kuidiriki salatul Juma hata kama ameswali salatul Idi. Kwa sababu gani? Kwa sababu swala ya Ijumaa leo imeangukia katika siku ya kuchinja. Leo ndugu zangu ni siku tukufu kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na kuswali Ijumaa katika siku tukufu ni kuzidisha utukufu kwa mja, na sisi tupo katika hii dunia kuutafuta utukufu huu ili uende ukatugomboe na ghadhabu na adhabu za Allah tabaraka wa taala, na iwe ni sababu ya kuidiriki pepo ya Allah subhanahu wa taala kesho yaumul qiyama. Lakini wajibu kwa imam kwa kuhakikisha yeye anaswalisha kwa vyovyote itakavyokuwa, na ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kwetu sisi tutakusanya salatul Idi na tutakusanya salatul Juma. Na kwa maneno hayo maana yake katika masjidi yetu Masjidi Siddiqi biidhnillahi alkarim leo salatul Juma insha Allah itasimama. Ndugu zangu katika iman, haya ndiyo mambo ambayo anatufundisha Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Katika ukamilifu na utimilifu wa hutuba yetu tunamshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye hakika yeye ameneemesha kwetu sisi neema mbalimbali zisizo na hesabu. Iliingia katika ulimwengu duniani takribani mwezi wa 12 mwaka jana gonjwa hatari la corona. Lilianzia China lakini likazagaa sehemu mbalimbali duniani mpaka ndani ya nchi yetu likaingia. Wakaugua waliougua na wakafa ambao Allah tabaraka wa taala aliandika wafe. Lakini walillahi alhamdu, pamoja na kuishi kwa takribani miezi mitatu, watoto wakiwa majumbani, watu wengine makazini hawaendi, wamesimamishwa, vipato vya watu vimekuwa na mashaka makubwa. Hatimaye watoto wametoka wanakwenda mashuleni. Walikuwa watu wanavaa barakoa, wameacha kuvaa barakoa. Lakini sisi tunasema katika miongoni mwa mambo ambayo tumejifundisha na tumekumbushwa na Uislamu ni kunawa mikono, kuhakikisha mikono yetu inakuwa ni misafi. Tuendeleeni na haya. Tuendeleeni na haya. Ndani ya nchi yetu tuko salama alhamdulillah, kwa mujibu wa maneno ya amiri jeshi, rais wa nchi. Wenzetu majirani wana hali ngumu, nchi jirani zina hali ngumu, zina mazingira magumu, bado watu wako ndani, maisha yamekuwa ni magumu, hofu imetanda katika nyoyo za waja. Na hii ndugu zangu ni juu yetu sisi kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutuneemesha viongozi ambao Allah amewapa maono ya kuwasaidia waja na si kuwatumbukiza waja katika mazingira magumu ya kimaisha. Tunajua na tunatambua korona ni ugonjwa kama magonjwa mengine, na mwanadamu anapokufa mara nyingi anaondoka kwa sababu, na mara nyingi inakuwa ni kuugua. Ikiwa umesalimika na kifo cha korona, lakini kuna kifo cha malaria, kuna kifo cha kifua kikuu, kuna kifo cha maradhi mbalimbali. Tunamuomba Allah atukinge na atuepushe nayo. Kwenye korona, hofu kubwa ilikuwa ni mtu anapokuwa amemwamini Allah, anaishi maisha ya kumwabudu Allah, anajua na anatambua mafunzo ya dini ya Uislamu. Muislamu anakoshwa, anavikwa sanda, anaswaliwa, lakini ikawa inaonekana sasa kwenye korona mtu akifa anafungwa kwenye mfuko wa nailoni, ndugu zake hawamkaribii, anazikwa na watu wachache, tena muda mwingine ni watu wasite wasiojua na kutambua taratibu za dini. Hili jambo lilizidisha hofu kubwa sana miongoni mwa wanajamii wa Kitanzania, na hofu hii ikawatumbukiza wengine wenye presha kupanda presha zao, wenye presha za kushuka kushuka presha zao, ikawa ni sababu miongoni mwao ya kuingia kwenye umauti. Wenye sukari ikawa sukari inapanda, presha inapanda, wanaingia katika umauti. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaelekeza viongozi wapite katika namna bora, hali yetu ya kimaskini, mazingira magumu ya kipato, lakini uchache wa chakula, wa akiba ya chakula tulicho nacho, maisha yetu sisi ni lazima utoke ndio upate riziki. Tumepita katika hii njia, tumshukuru Allah Tabaraka wa Taala kiukweli. Na shukurani za waja kwa Allah Tabaraka wa Taala ni kuzidisha ibada, kukithirisha ibada, lakini pia tuzidi ishi kwa tahadhari, tukijua na kutambua kwetu hali ni salama, kwetu hali ni nzuri, lakini kwa majirani zetu na duniani mbalimbali bado mazingira magumu. Kina Marekani the super power, China, tunaambiwa corona imerudi kwa kasi, maambukizi yanazidi kupanda. Ni juu yetu kuhakikisha tunachukua tahadhari zile ambazo tumefundishwa na dini yetu, kuleta adhkari za kutaka ulinzi wa Allah wa afya zetu kila siku asubuhi na jioni, lakini pia hata kuishi katika namna ya kutekeleza maagizo ya watu wa afya. Na mwisho kabisa wa hotuba yetu, ndugu zangu katika imani, mwaka huu, mwaka wa 2020 kwa maana 2020, nchi yetu inaingia katika uchaguzi. Bila shaka itakuwa mwezi wa 10, nadhani tarehe 28. Ni juu ya wale ambao wameweka nia za kugombea uongozi katika nafasi za udiwani, ubunge, lakini pia hata uraisi. Sisi kama Waislamu tunawaambia, Uislamu unawaambia, unawahadharisha wajue na watambue, watapita kwa watu wakinadi sera zao, wakisema haya na yale, yawe yanatoka katika vifua vyao, yasitoke katika midomo yao, kwa sababu watambue, ukiahidi nitakupeni barabara watu, nitakuboresheni mazingira ya kupatikana maji, ya kupatikana umeme, ya kupatikana huduma za kijamii, jua natambua iko siku Allah atakuuliza juu ya hizi ahadi ambazo unaziweka. Sasa usiwe mtu mwema na mahiri tu kwa sababu una mdomo unaoweza ongea, na sisi tumezoea, tunajua wanasiasa ni waongo, ukasema maneno ya uongo ya kushawishi watu, halafu watu wakakuchagua, na mwisho baada ya miaka 5 ukawa hukuweza kuleta lolote lile. Jua natambua yaumul qiyama utajaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala juu ya ile siku uliosimama pahala ukatoa ahadi kwa watu, na zile ahadi ukashindwa kuzitekeleza, na wakati huo ahadi zile zilikuwa zinatoka kwenye mdomo wako, hazikutoka katika kifua chako. Kwa hivyo tahadhari ya kwanza, tunawahadharisha wanaogombea, lakini hata wale wanaoshiriki katika vikao vya maamuzi vya kuwapitisha, wapitishe watu ambao kimuonekano, kiuwazi, wana sifa hasa ya uongozi, wanauweza uongozi, na si wale watu ambao wanatafuta uongozi kwa kuhonga pesa na yanayofanana na hayo. Ni juu yetu sisi kama Waislamu kuwakataa hawa, lakini pia kumuomba Allah tabaraka wa taala atulinde, atunusuru na atuweke mbali na shari za watu wa namna hii. Lakini pia tunatoa nasaha kwa mamlaka zinazosimamia uchaguzi, ziendeshe uchaguzi ulio wazi, uchaguzi wenye haki kwa mujibu wa kanuni walizojiwekea wao. Akishindwa mtu ajue nimeshindwa katika namna iliyo sahihi, kama ambavyo tumeona katika baadhi ya vyama chaguzi zimekuwa za wazi, kura zimepigwa kwa uwazi, mahesabu nini zimehesabiwa kwa uwazi na matokeo yametoka kwa uwazi. Hata yule aliyeshindwa amekubali kwenye nafsi, kweli nimeshindwa, kwa sababu kila kitu kiwazi. Hivyo ndivyo ilivyo hata uchaguzi wenyewe wa tarehe 28 Oktoba uwe katika mazingira ya wazi uliokamilika na kutimia taratibu na kanuni zote. Lakini si hivyo mamlaka ambazo zina haki ya kulinda usalama wa raia, amani ya raia, utu wa raia wa Tanzania, wahakikishe wanasimamia katika namna ya kati, wasielemee huku wala huku, wasimpendelee huyu wakambomoa huyu, wasimbomoe huyu wakampendelea huyu. Wahakikishe wanakaa katikati, kwa sababu jukumu lao wao Ni kuhakikisha kila raia wa Tanzania anaipata haki yake ya kuchagua na kuchaguliwa katika namna ambayo yeye mwenyewe nafsi yake inaridhika, kwa sababu sheria, taratibu na kanuni zimetimia. Lakini juu yetu sisi kama Watanzania kuhakikisha tunauendea huu uchaguzi katika hali ya kuilinda, kuichunga, kuilea na kuikumbatia amani tulionayo. Ndugu zangu, amani ni neema ambayo Allah ameneemesha waja wake. Tumekuja kukaa hapa tunasali kwa sababu amani ipo. Pangekuwa na AK47 zinapigwa, mabomu yanarushwa, hakuna mtu angekaa hapa akamwabudu Allah tabaraka wa taala. Kwa mazingira ya amani hii, tuzidi muomba Allah atulinde, atunusuru na atuweke mbali na wote ambao wanatafuta madaraka kwa lengo hata la kumwaga damu za Watanzania. Hawa hawatufai. Allah atuzuilie, yeye anawajua zaidi pasina sisi kujua, kwa sababu yeye Allah ni Allamul Ghuyub, ni bingwa wa kujua mambo yaliyofichikana, nia mbaya, nia nzuri zilizo ndani ya nafsi za waja wake. Kwa hivyo ni juu yetu kuhakikisha tunaikumbatia, tunailea amani iliyo ndani ya nchi yetu, ili nchi yetu iendelee kusifika, kupambika na sifa ya amani na tabia ya amani, na nchi jirani na nchi nyinginezo ziangaziwe amani hii, iende ikawaangazie na wao waweze kuneemeka kwa amani itokanayo na sisi wa Tanzania. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuafikishe katika haya kwamba tuuendee uchaguzi uwe uchaguzi wa amani na haki. Na kuyasema haya ni wajibu kwetu sisi ndugu zangu, kwa sababu ni wanajamii wa Kitanzania tunaoishi ndani ya nchi hii ya Tanzania. Hakuna kusema hili linamhusu yule na halinihusu mimi. Siku mambo yakiharibika, yani maharibiko yake, mabaya yake, maafa yake yatamkuta yule ambaye anahusika na asiyehusika. Juu yetu sisi kama walingania dini, viongozi wa dini, kutahadharisha, kunasihi, kukumbusha, kushauri yale yanayofaa, ili kuyachukua mambo hayo ni sababu ya nchi kusimama na kuendelea kuneemeka na amani ambayo tunaishi nayo. Ya Rabbi, tunakuomba uilinde nchi yetu ya Tanzania na maradhi angamizi. Tunakuomba Allah uwalinde mahujaji wa nyumba tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na maradhi ya korona na maradhi mengine. Wawezeshe Allah na wasahalishe waweze timiliza kutekeleza ibada yao ya hija ambayo ni nguzo ya tano miongoni mwa nguzo tano za Uislamu. Lakini pia tunakuomba Allah, kama ulivyotuwezesha sisi kuishi katika maisha ya kukuabudu wewe katika masiku 10 maalum, pia tuwezeshe tuishi katika maisha ya kukuabudu wewe katika masiku matatu yanayofuatia kuanzia kesho yanayohesabika kwa maana ya masiku ya kuanika nyama. Tuendelee kukutaja wewe katika kila baada ya sala mpaka itakapofika magharibi ya siku ya tarehe 13. Ya Rabbi, tunakuomba uwalinde viongozi ndani ya nchi yetu na shari, lakini pia wapambe na imani, imani ya kweli unayoiridhia wewe, waongoze katika kufuata haki na waweke mbali na batil, wawe na huruma na Watanzania na wayasimamie na kuyatekeleza yale ambayo wamewaahidi, yale ambayo ni wajibu kwa wao kama viongozi. Ya Rabbi, tunakuomba utujalie kuwa ni raia wenye kuwasikiliza viongozi katika taa iliyo sahihi na sio taa ya maasi ya kukuasi wewe. Ya Rabbi, tunakuomba uilinde Tanzania na maradhi ya korona, maradhi ya kifua kikuu, maradhi ya ukimwi na maradhi mengine yote. Ya Rabbi, tunakuomba uwalinde Waislamu, wape nguvu Waislamu wa Tanzania na Waislamu sehemu mbalimbali duniani. Ya Rabbi, tunakuomba wajalie Waislamu wawe ni washindi na daiman wa abadan, wawe juu kama walivyokuwa juu Waislamu waliopita. Na hii ni ahadi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala umeiahidi kwetu sisi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
وارض اللهم عن الخلفاء الأربع وعن البقية أصحاب رسول الله محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم تقبل منا صالح الأعمال. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا وذرياتنا والمسلمين كلهم برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجذام والجنون وسيء الأسقام. اللهم ارفع عنا كورونا، اللهم ارفع عنا الوباء برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم اغفر لأهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عيدكم مبارك، تقبل الله منا ومنكم، وكل عام وأنتم بخير.